Nani kupita maelezo, hawa makolo wasubiri sana, sisi ndo yapo sisi, alafu hatuchezi mpira kona kona, sisi mpira wetu tunanyooka. Unajua ule mchele basmati, ule mchele basmati wenyewe ule ulionyooka ndo sisi. Tunamwambia Nabi asiwe na wasiwasi, wachezaji anao, ajiandae tu. Huku tumefunga 2, kuna kule tunaenda kufunga 12. Sisi ndo Yanga, hamna mpinzani. Asanteni sana.
Mambo vipi kaka? Nini unakizungumzia mara baada ya timu yako kuibuka na pointi tatu muhimu katika uwanja huu wa Mkapa?
Yaani nachokizungumzia historia iliyokuwa njema kwamba tumeonyesha ni Yanga gani iliyokuwa bora kwenye kuifikisha nchi ya Tanzania nusu fainali, na bado tunaionyesha tena ni namna gani Yanga hii ilivyokuwa bora kwenye kuipeleka fainali
Kabisa baba.
kabisa. Maua yaliyokuwa yanaboreka, yani maua yaliyokuwa na neema, maua yaliyokuwa mazuri yenye kunukia, yani 95% mpaka sasa kombe limeshatua hapa nchini Tanzania. Dar es Salaam Yanga Afrika wanalileta na kwa juhudi kubwa.
Hii ni historia ambayo imeandikwa mara baada ya miaka kadhaa kupotea. Nini hasa unaambia kwa nchi, lakini pia kwa Watanzania wote kuunga mkono pindi ambapo timu yetu ya Young African kusafiri kwenda ugenini?
Kwa nchi kwanza na waasi wana Simba au vilabu vingine vyote, wapenzi wa kupenda mpira, mechi kama hizi waje kuona, kwa sababu leo sijawaona wana Simba, sijawaona wana Ruvu Shooting, sijawaona wana Azam, waje, hawajawahi kuona nusu fainali kwenye nchi yao. Sasa kama Yanga inavyofanya vitu kama hivi, waje kuona, tunawakaribisha. Leo tulikuwa wana Yanga peke yetu, tunajisikia na sisi kama vile hatuna watu ambao tulikuwa na wapinzani, tunawakaribisha, hatujawaibisha. Yani mimi nawaahidi kwamba Yanga inaingia fainali. Wana Ruvu Shooting, wana sijui Kagera, si wana nani, tuungane tuje hapa. Hii ni historia tunaweka, wasiwe na nyongo wala wasiwe na kilocho kilalocha cha shida. Waje tufanye burudani iliyokuwa ni bora.
Malizana majina yako matatu. Malizana majina yako matatu.
Jina lako matatu. Mimi naitwa Mohamed Rashidi Mboga Boy, Yanga Boy.
Pekee.
Imeisha. Maua yake.
Habari kaka.
Salama kabisa.
Mechi imeisha, pointi tatu muhimu nyumbani zimepatikana. Nini hasa unaambia?
Tunamshukuru Mungu tumepata ushindi kuelekea fainali. Tunaenda Saudi kutimiza majukumu tu, lakini napenda kuambia kwamba ni Watanzania wachache sana ambao walishuhudia uhuru wa nchi hii, lakini wengine wamepata fursa kuishuhudia Yanga inaingia fainali. Walishindwa kuushuhudia uhuru wa nchi hii, sasa wanaishuhudia Yanga kaingia fainali. Asante Mama Samia Suluhu Hassan, asanteni viongozi wa Yanga. Sisi tunasubiri kutimiza historia kuwa klabu ya kwanza Tanzania kuchukua kombe la klabu bingwa la shirikisho. Tuna
Kauli mbiu ya Yanga inasema daima mbele nyuma mwiko.
daima mbele, nyuma mwiko. Yaani sisi haturudi, ndio tunaondoka hivyo.
Imeisha hiyo.
Naam dada, habari yako?
Salama salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Sisi ndo wananchi, sisi ndo Yanga, sisi ndo wenye nchi. Tunaleta kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya kwanza Tanzania kuleta kombe Tanzania. Hii ndo Yanga. Tuliwaambia nyinyi mnamleta Sadogo, mnamleta sisi tuna Fiston Mayele, tuna Kennedy Musonda, tunakosaje kwenda fainali? Yanga Afrika tuko fainali, sio tuko nusu, tunaenda fainali na tunaleta kombe kwa Mkapa. Tunaenda kuwapiga huko huko kwao.
Mimi nataka wewe sasa uje uzungumze. Wewe mwanamke, mambo vipi?
Safi, habari.
Anza kwa majina yako matatu na nini ambacho kinakuhamasisha mpaka kuwa na furaha zaidi ya hiyo baada ya timu yako kushinda mabao mawili?
Mimi nina furaha kwa sababu tangu nimeanza kuishabikia Yanga naona msimu huu inafanya vizuri. Kwanza ninawashukuru GSM kwa kupitia uongozi wa Engineer El Saidi, wametuletea wachezaji bora, wametuletea kikosi bora. Yanga tunatamba sasa hivi, tunatoka nyumbani tunaamini kabisa tunakuja kushinda, yaani hilo haina mpinzani. Zaidi nataka tuwaambie makolo kwamba hivi hii Yanga hii sio Yanga ile. Sisi hatutegemei uchawi, hatutegemei ndumba, sisi tunacheza mpira. Kwa hiyo tunawaambia aje, tunawatumia salamu za lambilambi. Hello Africa, we are Young Africa, ni daima mbele.
Festo, stopisha basi.